Rambi zangu poleni hasa sana to the immediate family ikiongozwa na mzee Atemo. Pole sana kumpoteza your person ambaye mlikuwa kwa karibu sana na immediate watoto wake. Nataka niseme poleni sana. Mungu akaweze kuwapa nguvu wakati huu mkubwa mgumu. Nimekuja nimechelewa hapa kwa sababu tumekuwa na mikutano mingi kule Webuye, tumekuwa pale Mumias East na mambo mengi, ndio nimekuja nimechelewa, lakini ningekuja hapa mapema. Lakini nataka niseme poleni tena na pia kuwapigia asanti kusimama na mama yetu. Mimi nakumbuka nyumba yake, mimi nilikuwa nakaa pale kwake pale hapo Runda, kukaa Runda ya kwanza mimi nilikaa kwa nyumba yake. Akasema hata wakati alikuja alikuwa mgonjwa, alisema nikuje nimuone, but nikakuja nimeshikika. Lakini yote tunaomba acha Mungu akaweze kuimilaza roho yake mahali pema na akaweze pia kutuombea akiwa kule. Kwa wala nijui, mimi naitwa Peter Salasya, kijana mbunge wa Mumias East Constituency, kijana boy boy, kijana Gen Z. So father, sasa father, unajua kanisa na sisi tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na nyinyi kazi yenu pia ni kukosoa serikali ikifanya mambo kidogo, unapatia mwelekeo. Sasa wabunge wengine wote wa Kakamega wote wako ndani ya serikali, ni mimi ndio opposition peke yake ambaye naenda negative opposite. Hata ukiona ingine na mimi nawakumbusha, hata sasa ndugu zetu wa ODM wako ndani ya serikali, na mimi kama Peter Salasya ambaye sasa ndio naongea mambo ya huku, nitawakumbusha kwamba yale mabarabara zetu zote ambazo zilikwama zilianzishwa na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, nitakuwa nawakumbusha mpaka ile siku watafanya. Alafu na yale mengine mambo yetu ya afya yenye imeharibika, hiyo ametuletea mambo ya mashamasha yenye hata ifanye kazi, tutawakumbusha ili ya kwamba iende mbele. Lakini pia tumesema sisi kama viongozi wa huku Western lazima tusimame imara, tusikuwe watu wa kutumika na vyama, na ikifika sasa wakati wa kugawana migao wanajichaguliana huko, alafu sisi wanatuacha huko nyuma. Na hiyo maneno tumekataa. Father, utuambie ya kwamba sisi kama jamii ya Waluhya hatutaendelea kutumika, na wanatuambia sisi wakikuja wanatupanga, wanatupanga na wanabagei na wanabagei na wanaenda na wanatuacha sisi kwa mataa. Sasa tutakuwa na for the first time tutazungumza na sauti moja na chama kimoja, ambayo tukienda wasipofanya maneno ambayo tunataka tunawavuruga huko katika bunge. Hiyo ndio nitasema kwa siku ya leo. Otherwise, asanteni sana, mkaweze kubarikiwa. So niko na mchango mdogo ambao nitaacha hapa, naacha Mungu akaweze kutupatia nguvu wakati huu mgumu. Asanteni sana.